Para Volley Federation President, na tuko hapa Bungoma kwa mambo mawili. Tumekuja kwa refresher courses, hiyo ni ya coaching na referees, na pia tuko na tournament yenye itaanza date 18 up to 20. Tunatarajia watu wa Bungoma County wakuje na washuhudie kwa wengi. County wa Bungoma, hii ni kitu ya national. So unapata tuko na watu kutoka Nairobi, kuna watu kutoka Laikipia, tuko pia na watu kutoka Kisumu, tuko na watu wa kutoka counties mbalimbali. Ya kwanza wacha nishukuru sana county wa Bungoma kwa kutupatia hii opportunity na kutupatia hii venue ya kufanya hii refresher course na pia kufanya tournament. Pia naweza sema waendelee kusponsor pia timu ya Bungoma ya para volley venye wamekuwa wakiwasponsor kila wakati. Nawashukuru tu sana.
Katumo, ndio Secretary General wa Kenya Para Volley. Sema kwamba tumekuwa na wakati mzuri, tumeshirikiana vizuri na kaunti ya Bungoma kwa kuhost hii event ya coach na referee clinic and refresher courses training, na pia kwa michezo ambayo itakuja ni National Inter-County Championship ambayo tutakuwa nayo. Tuseme kwamba Bungoma County imekuwa iko mstari wa mbele support sports za walemavu na sana sana city volleyball, au tunawainulia kidole, tunawaambia kongole, mmefanya vizuri sana. Timu ya Bungoma haijakosa men and women, na unakumbuka kwamba tulikuwa na Zonal Championship za Africa na tuko na washiriki athletes from Bungoma na walifanya vizuri sana. Na kwa hivyo hiyo timu kwa sababu ya kujitoa na county kuwasaidia imefika mahali inakuwa inatoa players even players ya national team. Niseme kwamba we are expecting watu wa Bungoma kwa wingi watokelezee wakuja waone hii game. Watu wengi wajui game ya city volleyball na walikuja waone vile wachezaji walemavu wana nguvu, wana uweza na pia wanapenda mchezo wakipewa opportunity. Even we want other members, political or political representative wakuja waone ili wakati wanafanya mikakati yao wajue kwamba walemavu si watu wa kuomba. Changamoto ile tuko nayo, unajua hii ni National Inter-County Championship. Tumepata a lot of news, habari kutoka kwa kaunti zingine wamekosa pesa kwa sababu kaunti hazina pesa na wanasema wana pesa. Ingine tumeona kwamba kaunti nyingi viongozi wengi hawajaelewa umuhimu wa kuweza kuwapatia na kuallocate pesa kwa sababu ya michezo kama hii. Ni michezo mizuri sana kwa sababu walemavu wanakuja pamoja, wanajumuika pamoja, wanatiana nguvu, wanaelewana. That exposure is very important. Most of them even get healing out of it, out of their stigma. Ukiona mchezaji, unajua wengine wanaona hii michezo ama hawezi kufanya chochote, lakini wakiona wengine wametoka katika hali ya kujihurumia na wanajizatiti katika kufanya mambo, pia wanaingia pale na inakuwa ni rahisi sana. It's also an economic activity kwa sababu is a career. Actually this is a sport, is a career. Ukipewa nafasi, ukipewa training, if you are empowered, then you can also go very far. Those who are going to Olympics and other zonal championship watarudi nyumbani na pesa, watarudi na vitu nyingi sana. Kwa hivyo ni kitu ya muhimu sana, and those challenges will be minimized going forward, especially in counties.
Mi ni one of the officials Bungoma Para Volley team. Nilikuwa nataka kuambia mashabiki wetu kuwa tuko within Bungoma tunafanyia michezo zetu changes. Ya kwanza tunakosa carpet because as you see hii michezo yetu ni indoors na tunataka surface yenye iko smooth ndio tuweze kucheza vizuri. We don't have that special carpet for the games. And then also we are lacking balls also na uniforms. Kwa hivyo tunaomba wale watu wanaweza tusupport, they come and support us so that we can play in peace. Tunasema amekuwa anatusaidia na aendelee kutusaidia, asituachilie. We still need his support ndio tuweze ku retain vikombe, juu tumekuwa tunaleta vikombe na hatutaki vikombe zitoke kwetu ziende kaunti zingine. Even this time we
Michezo za Bungoma. Nataka kuambia wale watu wenye wale wenzetu wenye wako nje, walemavu wenzetu, ya kwamba tulikuwanga tunaenda nje, mara Kakamega, mara Kisumu, mara Nairobi, mara Mombasa, mara Machakos, lakini this round tuko nyumbani, na kama hii kitu itakuingia, ninaomba ya kwamba ukuje, nafasi iko bure.
Na mlango iko wazi. Sasa hivi tuko hapa sio, michezo itaanza kuanzia Alhamisi, Ijumaa, finals ni Jumamosi. Tunaomba ukuje uone ile kitu yenye huwa tunafanya, msikuwe tu mnasikia kwa redio, msikuwe mnaona tu kwa TV, lakini this round tumewaletea nyumbani. Walemavu wetu wote, mashabiki wote tunawakaribisha kuanzia saa michezo inaanza, tunaanza saa 2:30 hadi saa 12. Asante. Watu huko Bungoma watarajie kwetu kama sisi host, watarajie kwamba hii kikombe tunachukua, sio kubahatisha na sio tafadhali.
Ndio captain wa Ladies Bungoma County. Nimefurahi sana kwa siku ya leo. Haikuwa rahisi vile sisi kuhost, lakini tunashukuru serikali yetu ya kaunti sababu imetufikiria na wakakubali sisi tuka host hii game siku ya leo. Halafu pia katika zoezi letu sisi kama ladies tumetrain, lakini tumekuwa na changamoto mingi sababu wachezaji wanatoka Bungoma kaunti nzima, kuna kutoka Mount Elgon, Bumula, Kabuchai mpaka Tongaren, ambaye kwa mambo na transport haikuwa rahisi vile, ambapo tulikuwa tunajikakamua ndio tukuja kwa mazoezi. Katika zoezi letu tulikuwa tunafanya kila weekend Jumamosi, na tulikuwa tunakutana hapo KIE kama wachezaji wote, na hapo KIE hatuna hall ya kuchezea, tunachezea tu nje kwa sakafu, kwa jua. Mvua ikikuja tunaenda tunajikinga na tunarudi tena kwa ile matope. Ombi langu kama captain ya ladies, naomba serikali yetu ya kaunti kama itakuwa na ile uwezo, najua gavana wetu unatusaidia sana, lakini ninakuomba ungetutafutia kahall ya kuweza kufanyia mazoezi ili tuweze kufanya mazuri zaidi. Na matarajio yangu kwa hii michezo ambayo itaanza siku ya Alhamisi, sisi kama ladies Bungoma, on December tulikuwa Kisumu na tukaibuka washindi, tukakuja na kikombe, ambapo mimi kama captain sitaruhusu hiyo kikombe itoke katika mikononi mwetu. Tutaretain hiyo kikombe yetu, hakuna penye itaenda, sababu kama tulitoa huko nje na haikuwa nyumbani na nyumbani je. Nahakikishia gavana wetu mpendwa Honorable Kenneth Okello Lusaka, hatutakuaibisha.